Bwana asifiwe.
Amina.
Tulisema mwanzo wa mwaka huu wengine wenu mtasomwa magazeti.
Ehe, utasoma kwa magazeti tulisema.
Tayari wengine wamesomwa magazeti.
Tayari mmekuwa kwa hizo magazeti.
I'm telling you.
Yes.
Yeah.
Yes.
In fact, one of the brothers alinitumia hiyo gazeti ambayo alikuwa amewekwa ndani yake.
Ehe.
You will see.
Mewekwa ndani kwa hapa tu.
Tell your neighbor, you will see things you have never seen.
Utaona mambo ambayo hujawahi ona.
Amen.
Amen.
How many believe it?
Wangapi mnaamini hivyo?
Give Jesus a clap offering if you are believing it.
Patie Yesu makofi basi ya shukrani.
In Jesus' name.
Amen.
Very fast, we want to honor God with our tithes.
Kwa haraka sana tunataka tuheshimu Mungu na saka yetu.
Because that is exactly... Now, give me the scripture.
Nipe hii maandiko kwa kasi.
Very fast. Luke 18.
Luka 18 mstari ni 10.
I'm reading from verse 10. Luke chapter 18.
Luka 18.
Everybody read with me if you can. Very fast. 1, 2, 3. Two men went up to the temple to pray.
Women went up to the temple to pray.
One a Pharisee and the other a tax collector.
One Pharisee.
Continue. The Pharisee stood up and prayed about himself.
The Pharisee stood up and prayed about himself.
God, I thank you that I am not like other men, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector.
God, I thank you that I am not like robbers, evildoers, adulterers, even like this tax collector.
Okay, continue. I fast twice a week and give a tenth of all I get. Bwana asifiwe. Now go back to verse. I want you to notice the qualities this man gives for himself.
Nataka uone zile hitimu huyu jamaa amezipea.
Because that is one of the misconceptions we have had in the Church of Kenya today. Read with me once again. 1, 2, 3. I fast twice a week and give a tenth of all I get. Remember, they are in the temple doing what? Pray.
Kumbuka wako hekaluni wanaomba.
Okay, go to verse 13.
Mstari 13.
But the tax collector
Stood.
Nani hao analia sasa? We. Huyo hayuko hapo. Alienda nyumbani. 1, 2, 3. But the tax collector stood at a distance.
The tax collector stood at a distance.
He could not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner.
He would eat as
Continue, verse 14. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God.
where
For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Listen carefully to me.
Sasa nisikize kwa makini.
This is one of the scriptures that is used by the religious people to try and show that tithing is not important.
Hii ni mojawapo ya maandiko ambayo inatumiwa na watu wa kidini ili uonyeshe ya kwamba fungu la kumi silo la muhimu.
Unfortunately, they read it out of context
Kwa bahati mbaya wanaisoma ikiwa nje ya maana yake,
because they don't understand what matter is being dealt with in the respective scripture.
kwa sababu hawafahamu ni jambo gani linashughulikiwa katika andiko hili.
The Bible says this man went home justified.
Maandiko inasema ya kwamba huyu mtu alienda nyumbani akiwa amefanywa mwenye haki,
Because, listen, he was a sinner.
kwa sababu alikuwa mwenye dhambi.
He came to pray that the Lord will forgive his sins,
Alikuja kuomba ya kwamba Bwana amsamehe dhambi zake
to wash him with the blood of Jesus.
ili aoshwe na damu ya Yesu.
And the word justification means just like you have never sinned.
Sasa hilo neno justification ni kumaanisha ya kwamba ni kama hukufanya dhambi yoyote.
So this man, when he came before God, he could not even look to heaven because he knew, I am a sinner.
Kwa hivyo huyu jamaa alipokuja mbele ya Mungu hata hakutazama mbinguni, maana alifahamu mimi ni mwenye dhambi.
And he said, oh God, I am a sinner.
Akasema, ewe Mungu, mimi Ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu.
Forgive my sin. And the Bible says, this man went home justified before God.
Na Biblia inasema huyu mtu alienda nyumbani akiwa amefanywa mwenye haki.
In other words, when it comes to God workmanship,
Kwa maneno mengine, inapokuja kufanya kazi ya Mungu,
the first thing God wants to do is to forgive our sin.
kitu cha kwanza Mungu anataka kufanya ni kusamehe dhambi zetu
And to understand, you can be a tither, a giver, you can do many good things, you can be a charitable, you can have what we call whatever, but if you are a sinner, you remain a sinner.
na kuelewa
Whatever, nothing you can do can wash away your sin except crying to God that the blood of Jesus may wash your sins.
ya kwamba unaweza kuwa mtu unalipa fungu la kumi, unatoa sadaka, unasaidia watu kwa msaada, unafanya mambo mengi ya kusaidia, lakini hakuna kitu kinaondoa dhambi. Njia ya pekee ni kutubu dhambi.
Amen.
Amen.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Amen.
Nothing else can save you except the blood of Jesus.
Hakuna kitu kingine isipokuwa damu ya Yesu.
So the thing they are dealing with here in this man is that he needed forgiveness.
Yaani kile kitu kinashughulikiwa hapa ni msamaha.
But Jesus did not mention. Let's go back to verse, is it 12 of the other man, the Pharisee? Go back.
Turudi kwa Mfarisayo.
I fast twice
Mimi nafunga mara mbili
and I give a tenth of all I get.
na ninatoa fungu la kumi kwa kila kitu ninapata.
He even said, go back, verse 11.
Rudi, rudi, rudi nyuma kidogo.
Go back, verse 11. The Pharisee stood up and prayed about himself. God, everybody read like that.
Mungu, God, I thank you that I'm not like other men, robbers, evildoers, or even like this tax.
Oh, God, I thank you. I am not like other men, robbers, evildoers, adulterers, or even like this collector. And there are things that I do.
Na kuna vitu ambazo nafanya.
One, I fast twice a week,
Ya kwanza, ninafunga mara mbili kwa wiki,
and I am a tither of everything that I have.
na mimi ninalipa fungu la kumi kwa chochote ninapata.
Unfortunately, he only had good that is man-made.
Kwa bahati mbaya, sasa alikuwa na kizuri ambacho kimeundwa na mwanadamu.
He was not an adulterer. He was not an evildoer.
Hakuwa mzinifu, hakuwa mtenda maovu, alikuwa Myahudi,
He was a Jew. And according to the Jews, they felt superior.
na kulingana na Wayahudi walijiona wako juu, na alijua sheria ya kwamba lazima ulipe fungu la kumi, lazima ufunge, lazima uende hekaluni kuomba.
And he knew the law that you must tithe, you must fast, you must go to the temple to pray. But he was not washed with the blood of Jesus.
Lakini hakuwa ameoshwa na damu ya Yesu.
He only was a religious person.
Alikuwa tu mtu wa kidini.
But Jesus did not say what you do is wrong.
Lakini Yesu hakusema kile unafanya ni makosa,
And it does not tell us what he got as a result of his prayer.
na hatuambiwi alipata nini kama matokeo ya maombi yake.
The only person we are told the result of his prayer was the evildoer. He was justified.
Lakini yule mtu tunaambiwa matokeo ya maombi yake ni yule mtenda maovu, ya kwamba alifanywa haki.
Because God is interested in forgiveness of sin first.
Maana Mungu anahusika kwanza kwa kusamehe dhambi.
But I can tell you the story from there.
Lakini naweza kuambia hadithi kutoka pale.
This man, he went home blessed in his finances,
Huyu mtu alienda nyumbani, amebarikiwa katika fedha zake, amebarikiwa katika jamii yake, amebarikiwa kwa biashara yake.
blessed in his family, blessed in his business. Why?
Kwa nini?
Because tithing and fasting is a principle of the kingdom of God, and whoever does it will receive the benefit therein.
Kwa sababu kulipa fungu la kumi na kufunga ni kanuni moja uwapo ya ufalme, na yule anatenda atapata faida yake.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Jesus did not say that you are not supposed to do that.
Yesu hakusema ustahili kufanya hivyo.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
How many are with me? Bwana asifiwe.
Wangapi mko na mimi?
And that is where the problem is.
Na hapo ndipo kuna shida sasa.
It doesn't mean that tithing is not important.
Haimaanishi ya kwamba kulipa fungu la kumi sio muhimu.
The Pharisees knew.
Yule mfarisayo
They knew they are supposed to tithe.
walijua wanastahili kulipa fungu la kumi na kufunga, wanastahili kuomba, waliamini neno, na kama matokeo
They are supposed to fast. They are supposed to pray. They believed the word. And as a result, they enjoyed a better life than the Sadducees.
walifurahia mambo mazuri kuliko Masadukayo.
Are you hearing me?
Hey.
Any Mercedes you saw, it belonged to a Pharisee.
Sasa ile Mercedes yoyote ungeona ingekuwa mfarisayo.
Any house you saw that was good, it belonged to a Pharisee.
Nyumba nzuri ungepata ilikuwa ya mfarisayo.
What was their secret?
Je, siri yao ilikuwa nini?
They knew the They knew the word.
Walijua Torati, walijua neno, walikuwa wanatenda neno, walikuwa wanalipa fungu la kumi, walikuwa wanafunga, waliamini kutenda neno kutoka kwa Torati.
They were doers of the word. They were tithers. They were fasting. They believed to do the word out of the law. Now the question is, if the Pharisees could benefit out of the law,
Sasa swali ni hili, kama Mfarisayo alifaidika kutoka kwa sheria,
how much more
je, itakuwa zaidi namna gani
we who have been washed by the blood of Jesus,
kwa sisi ambao tumeoshwa na damu yake Yesu?
we are supposed to be much better off than the Pharisees.
Tunastahili tuwe bora zaidi kuliko Mfarisayo.
Now that makes me know, if you are forgiven your sins
Hiyo inanisaidia kujua kama umesamehewa dhambi zako na wewe unalipa fungu la kumi, wewe unalipa vizuri, unaamini neno, unafunga, unaomba, unatumainia Mungu, unatembea na Mungu, unaabudu,
and you are a tither, you serve God with your wealth, you believe in the word, you fast, you pray, you trust God, you walk with God, you are a worshiper. Your life should be better off than the life of a Pharisee.
maisha yako inastahili iwe bora kuliko ya Mfarisayo.
Your family should be better off than the family of a Pharisee.
Jamii yako inastahili iwe bora kuliko ya Mfarisayo.
How many are with me?
Ni wangapi tuko na mimi?
Shake somebody up. Shake somebody up.
Tikisa mtu sasa.
Tell them